The Bantu, The Bantu.
Mtazamaji, leo ni siku nyingine na kama ambavyo wenzangu wamenitambulisha hapo studio, tuko kwenye mji wa Dar es Salaam bado, lakini leo tarehe 3 kama ambavyo tulikwisha kuzungumza, tunazungumza na vijana wenzetu ambao tayari kuna namna iko ambavyo tunaweza tukasema kwamba wamejitafuta, wamejipata na kiko jambo ambalo wanashughulika nalo kwa namna moja ama nyingine. Bila shaka inawezekana Dar es Salaam umehudhuria baadhi ya sherehe kwa maana ya harusi, send off ama sherehe nyingine yote ile. Lakini kadhalika inawezekana ni miongoni mwa watu ambao labda kidogo umekuwa ukifuatilia comedy kwa nchi yetu ya Tanzania, na bila shaka jina Willy Grayson ni miongoni mwa majina ambayo either ulishakutana nalo kwenye harusi, kwenye sherehe ya namna yote ile, ama kwenye majukwaa mbalimbali pia ya comedy hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo leo tumekuja kumtembelea na kubwa zaidi ambalo limetuleta kwake ni kuona vile ambavyo anaweza akashare na sisi baadhi ya mambo ambayo yeye mwenyewe anaamini kwamba ni ya msingi kwako kijana, kwako mwanajamii, na vile ambavyo yanaweza kusaidia pia kupiga hatua moja ama nyingine kwenye maendeleo kwa ujumla. Na kama ambavyo tunafahamu vizuri kabisa ni siku ya tatu tu tokea tumeanza mwaka 2024. Kwa hiyo naamini kabisa yako madini ambayo tutayachukua kwa MC Willy ili tu kuweza kutusaidia katika hatua zile ambazo tunazitamani kuzipiga kwenye maisha yetu kwa ujumla. Mimi naitwa Kevin Lamek, nikualike sana tujumuike pamoja kwenye muda huu kwa ajili ya kuzungumza na MC Willy. MC Willy, karibu sana.
Bwana, nashukuru, nashukuru sana.
Habari za shughuli?
Mungu ni mwema.
Ni furaha sana kukuona kwa sababu tumekuwa tukionana tu mitandaoni, leo tumeonana live na furahi sana kukuona.
Nashukuru pia bro, asante sana.
Habari za shughuli kwa ujumla, UMC zaidi nafikiri.
MC alhamdulillah, mambo yanaenda vizuri. I cannot complain.
Naam.
Mungu ni mwema. Watu wanafanya sherehe na wanamfikiria MC Willy, ndio ambacho mimi ninakiomba na naendelea kumshukuru Mungu na watu ambao wanawatumia. Yes.
Kwenye kurasa yako ya Instagram niliona uliposti picha moja hivi ukasema TBT mara ya kwanza kabisa umekuwa MC.
Yeah.
Na natamani kidogo kujifunza ilikuwa lini, lakini ilikuwaje? Kidogo tu ambacho mimi nakijua ni kwamba ilikuwa Pareni. Ilikuwaje kuwaje hiyo siku ya kwanza, lakini ndoto yako pia ilikuwa vipi? Naam.
Ile mara ya kwanza kabisa ilikuwa ndio na safari ya kwenda Upareni.
Naam.
Lakini nilikuwa kuna mtu amekosa MC Mbezi.
Ya, okay.
Kwa hiyo Ijumaa usiku, alafu kesho Jumamosi, mtu mmoja tu kwenye story zao kwa akasema hamna hela, hata MC hamna.
Naam.
Hapana bwana, hawezi akaongoza sherehe mchungaji. Mimi nina dogo namjua.
Naam.
Anaitwa Willy. Anasema basi, wakanipigia simu. Unajua ile simu ilikuwa ya Wilson, unaweza kuwa MC kwenye harusi?
Na hujawahi kufanya.
Sasa sijawahi.
Naam.
Nikamwambia yeye naweza. Akaniambia basi sawa, kesho njoo Kimara. Nikaenda pale, mi nilikuwa na roommate wangu chuo.
Naam.
Hapo nilikuwa chuo 2016.
Yeah, okay.
Aha. Nilikuwa na roommate wangu ambaye yeye kanisani kwao ana control vyombo.
Okay.
Kwa hiyo nikamwambia dogo, wewe kanisani si unajua mambo ya kucheza na vyombo? Akaniambia yeye fresh.
Naam.
Nikamwambia basi sawa, kesho tuna kazi. Tuna kazi gani? Harusi, mimi MC, wewe DJ. Akaniambia acha upuuzi bwana. Nikamwambia dogo, ndio Mungu kashatutoa hivyo, wewe DJ, mimi MC.
Naam. MC. Naam.
Akaniambia fresh, tunafanyeje? Hatuna hata PC hapo. Nikamwambia Babu ana PC, kuna mshikaji wetu anaitwa Babu.
Mwingine mtaani.
Ehe. Pale naye tunasoma naye. Akaniambia lakini mbovu. Nikamwambia baba, as long as inawaka, hiyo ni yetu. Tukachukua ile PC, tukatafuta Visual DJ. Mshikaji akatafuta nyimbo pale mbili tatu, enzi hizo uende kwenye sherehe bila kupiga Utamu wa Yesu wa Rose Muhando.
Naam, naam, naam.
Hiyo ndio nyimbo yangu ya kwanza, nikamwambia weka Utamu wa Yesu.
Ne.
Akaweka pale, tukaweka na tuvitu tuvitu kingine fresh bwana, ndio ikaenda hivyo, ikawa ndio harusi ya kwanza ambayo samahani, lakini huwezi amini na jina la bwana harusi sijui ilikuwa Raphael, sidhani hata kama yeye mwenyewe ananikumbuka.
Muda mrefu. Naam, naam. Uthubutu ni miongoni mwa vitu ambavyo Willy vinatusumbua sana. Na natamani kujifunza kitu kutoka kwenye hiyo story ambayo umetusimulia kidogo.
Sure.
Huo uthubutu wa kuamini kwamba nitaweza na sitoharibu harusi ya mtu, uliutoa wapi ama ulijengeka kwenye vitu gani?
Okay, it's a very good question kwa sababu mimi mwenyewe binafsi pamoja na kwamba I tried hiyo kufanya, mimi uthubutu ni kitu ambacho kimenichelewesha sana na naumia mpaka leo.
Naam.
Mimi nilianza kuingia classes za public speaking.
Okay.
Unanielewa? Nimeingia madarasa ya public speaking nikiamini mimi nina uwezo wa kuongea, lakini nilikuwa na changamoto ya aibu. Kwa hiyo nina uwezo wa kuongea mbele za watu lakini nina aibu.
Una aibu na
Kwa hiyo nikaanza madarasa sasa. Kuna mtu anaitwa Samsasali alikuwa anafanya classes.
okay.
Alafu sasa uweze amini, sio mimi niliyemtafuta Samsasali, roommate wangu anayeniamini sasa huyo. Sema dogo wewe unaweza, lakini kwa nini haufanyi? Kwa hiyo akachukua simu akamDM Samsasali, Sasali akatupa namba, tukaenda tukaanza classes. Kwa hiyo akawa ananiambia usiogope, fanya hivi, fanya hivi. Lakini mbona mimi nikikusikiliza hivi kwenye 101 unaweza? Kwa hiyo hiyo ndio ilinipa confidence.
Naam.
Kwa hiyo kwa sababu kile kitu kilikuwa kichwani mwangu, mimi nilikuwa nikiona ma MC wanafanya kwenye harusi au watu wanachekesha kwenye majukwaa, nasema mbona mimi nina joke inafanana na hii, lakini yangu inaenda hivi inachekesha zaidi.
Naam.
Unanielewa? Okay, nikienda kwenye harusi wakati wenzangu wanacheza mziki, mimi nasema okay, sasa hivi MC amezidisha kitu fulani, MC apunguze hapa maneno, MC hapa afanye hivi. Okay, huyu MC ni mzuri ila DJ wake ni mbaya.
Naam.
Kwa hiyo kile kitu kikawa kinanifanya niseme kama ninacho kichwani mwangu nina uwezo wa kukideliver in person.
Kuna kitu naweza kufanya. Naam. Naam.
Kwa hiyo ilivyotokea ile siku nikaona nadhani ndio hiyo siku sasa ambayo imebidi nionyeshe kile kitu ambacho mimi nina uwezo wa kukifanya.
Ngoja nikafanye. Kwa kati ya comedy na UMC kipi ambacho kilitangulia mwenzie? Ile official kabisa comedy kwamba unasimama kwenye majukwaa mbalimbali watu wao wanakutizama.
Comedy ndio ilianza, lakini naweza nikasema UMC.
Ah, comedy ilitangulia, okay. Naam.
Okay, ni UMC kwa sababu nilianza kufanya UMC shule, na it's a funny story pia.
Naam.
Shuleni kwetu walikuwa wanaamini mimi na uwezo wa kuchekesha, wakati mimi naamini mimi najua tu kuongea kawaida, watu wanacheka kwa matatizo yao. Sasa kukatokea kuna event ya human rights, hapo nipo form 6, watu wa form 5 wameiandaa hiyo event.
Naam.
Walivyoiandaa hiyo event wakaniambia, brother Willy utafanya? Nikamwambia nyi mkome. Hapo mimi nilikuwa ni kiongozi wa utamaduni, kwa hiyo mimi ndio nilikuwa naandaa zile event zote.
Naam. Yeah.
Nikamwambia na mkinilazimisha nifanye nitaifuta event.
Event, naam.
Wakaniambia hamna bro, wewe ndio inabidi ufanye, hamna mtu anaweza akafanya kuliko wewe. Kusema watoto wametumwa. Nikasema okay, kwa sababu mimi ndio kiongozi, acha nibebe kama kiongozi sasa.
Nifanye, naam, naam.
Nikaambiwa event inaanza saa 6, mwanaume nikafika pale saa 7:30 ili iwe wameshapata mtu mwingine.
Wameshaanza, naam.
Unfortunately ile naingia hivyo wakasema wow, Willy bwana, mtu aliyekuwa ameanza mtu aliyekuwa ameanza, nikasikia tu and I'm so glad ladies and gentlemen, my co-host is here.
Kama vile walikuwa wanakusubiri.
Ladies and gentlemen, make some noise for Mr. Willy. Nikafika pale nikahost. Hapo sijawahi kuhost event yoyote mbele za watu. Nikafika kukawa na fundraising, kawa na keki tunatakiwa tuiuze. Walikuwa wameweka budget, unajua sekondari ukiweka 300,000, 400,000, 500,000 ni kubwa.
Warefu sana ya.
Mimi I raised kama 800,000 kama sio milioni. Sio, unanielewa? And the way nimehost, mgeni rasmi akanilisha keki kwa 30,000 nakumbuka. Unanielewa?
Naam.
Alafu akasema katika watu, Mungu anisaidie siku nimpate tena yule bro, sababu sasa nilikuwa junkie, alafu unafanya ili usepe.
Naam. Udogo. Yeah.
Akaniambia, akasema katika vitu ambavyo nimeviona katika shughuli hii MC mnaye. Mdogo wangu, Mungu azidi kukuza kipaji chako, utafika mbali sana. Hapo mimi nipo, bro, vipi? Mbona mimi sina hata mpango wa kuwa MC?
Mbona sina kitu
Basi ikaenda hivyo, nimemaliza hiyo event, wakanifuata madogo wa UKWATA. UKWATA ni umoja wa wanafunzi wa Kikristo.
Wanafunzi wa Kristo.
Wakanifuata wakaniambia, bro, next week ni graduation, tunaomba uwe MC wetu.
Graduation.
Sasa UKWATA huko ndio ilikuwa mambo yangu. Mimi nilikuwa naimba UKWATA.
Yeah.
Kwa hiyo nikasema say no more. Mimi nitafanyaje? Nitaua. Nimeenda UKWATA, nimefanya, mimi nimesoma Benjamin William Mkapa. Nimemaliza ya Benjamin, yani ile nimemaliza, picha linaanza kwenye fundraising tena, nika raise karibuni milioni 4 sijui milioni 3.
Kitu ambacho walikuwa hawategemei kabisa.
Walikuwaga wana raise milioni 1, milioni 1 na laki 2, hapo ndio wamepiga sana.
Naam, naam.
Mimi nimepiga parefu.
Tatu, naam.
Wakanifata UKWATA Kisutu. Bro Willy, wiki ijayo tuna graduation, tunaomba uwe MC.
Uje tena.
Ushakuwa mkubwa hapo.
Sasa UKWATA, basi fresh.
Nitakuja.
Nikaenda wakanilipaga 40,000. Waliponilipa 40,000, mwenyekiti wao akasema Wilson umefanya vizuri sana na kuongezea 20,000. Kwa hiyo nikawa nimepiga 60,000.
60 hiyo.
Nikasema kumbe kuna hela huku. Kwa hiyo sasa ndo nikasema kumbe niwe serious.
Naam.
Sasa ikawa hivyo, watu wa UKWATA wakiwa na events wananiita. Kwa hiyo nikawa tu kama MC wa UKWATA, yani kwa by then mimi UKWATA nilikuwa star.
Wanakualika.
UKWATA Dar es Salaam na Pwani, yani ukimtaja Wilson wananijua, ni ile ambayo so unajua zile shule, kwaya za shule, nikiitwa Wilson Grayson atakuwepo, watu ile yeah.
Wanakujua vizuri kabisa. Naam.
Sasa mimi ndio, yani ndio Westlife wa shule hapo sasa.
Star huyo. Naam.
Kwa hiyo sasa ikawa hivyo, tunaenda mambo yakawa hivyo kiUKWATA. And so nilipomaliza form 6 ikawa bado napigiwa simu na watu wa UKWATA wakiwa na graduation, naenda.
Njoo, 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 naam.
Then zikaanza kuja mambo mengine sasa.
Official hizo. Naam.
I mean zikakata.
Naam.
Nilipofika IFM, mimi nimesoma chuo IFM, nikaulizwa what else do you do?
Sure.
Watu wengi walikuwa wanajua nitakuwa mwimbaji kwa sababu nilikuwa naimba sana shule. Sikutaja uimbaji, nikasema mimi ni mchekeshaji. IFM akanipa session ya dakika 10 nichekeshe.
Chekesha.
Kesho utachekesha. Nikarudi nyumbani nikaingia YouTube. Nikamwangalia MC Pilipili, nikamwangalia jamaa mmoja anaitwa Salvador wa Uganda.
Naam.
Nikaangalia sana, nikapenda Salvador, nikapenda Pilipili anavyofanya, nikaiba style za Pilipili, nikaiba style za Salvador, sijui Eric Omondi, nikatoka na cha kwangu kimoja.
Ukatoka na cha kwako eh.
Nikaenda nikachapa. And they were like, we jamaa bwana, ndio yani hapo ndio kafesti hii, unajua sina hata mtu ninayemfahamu.
Mashabiki wa kutosha kabisa. Eh.
Pale pale nikapata fan base IFM Toughest. Dogo unachekesha sana. Nikasema okay, kumbe this is nice. Lakini ulimuongelea Abra.
Naam.
By that time wakati niko advance, Abra alikuwa ananiambia Wilson, unajua sana kuchekesha. Ukifanya hiyo ikawa hela itakuwa nzuri.
Pambana. Naam.
Kwa hiyo nikasema I think now is that time ambayo Abra alikuwa anaiongea, nifanye hiki kitu kiwe hela.
Naam.
Kwa hiyo bwana, nilivyopewa nafasi ya kuchekesha IFM nikachekesha, watu wakawa wanacheka. Ikawa kukiwa na event wananipa dakika 5.
Njoo, naam.
Hasa nikawa natumiwa sasa kama sababu ya kuita watu. Nasema na kutakuwa na sijui ibada ya maombi na nini na nini na nini, na MC Willy atakuwepo.
Na Wilson atakuwepo.
Willy utakuwepo, lazima niende. Kwa hiyo kama maombi yanaisha saa 5, mimi napewa saa 4 ndio nichekeshe. And trust me, watu wanakuwepo mpaka hiyo saa 4 nikichekesha.
Dakika za mwisho.
Nikimaliza ndio watu wanaondoka. Kwa hiyo ikawa inaniambia okay, kumbe kuna kitu kikubwa ambacho unaweza ukakifanyia kazi.
Kuna kitu ndani kipo kifanyie kazi. Naam. Naam.
From there bwana Mungu akawa anafungua graduation za vyuo sasa nazo zikawa zinakuja. Baadaye ndo nikapata hiyo harusi, and then watu wakasema kumbe unafanya na harusi. Kuna dada yangu akawa anaolewa Tanga, nikamwambia shangazi yangu, anti usitafute MC, mimi nitakuja.
Naam.
Nikamaliza kwenda nikaenda kwenye hiyo send off nikaua. Lakini I was disappointed mwanzoni kwa sababu si nilikuwa mwili wangu mdogo mdogo.
Mdogo, ya.
Nikafika nikawaambia kuna mtu akasema huyu ndo atafanya, si tungemchukua sijui Shemaonge sijui.
Haiwezekani.
Nikaumia, nikasema Mungu wangu nitaweza sasa bwana. Basi nikapewa ile send off nikaifanya kutoka kwenye kukaribisha maharusi, bi harusi mtarajiwa, kukaribisha wazazi sijui na nini, mpaka nafika kwenye keki.
Wazazi wa pande zote mbili, naam.
Yule mzee aliyesema tungempa Shemaonge akanifuata akanikumbatia, akaniambia kijana wangu, dani datu, dani datu, umefanya matukio ta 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 da.
Usiangalie mwili.
Mimi nikasema da, Mungu asante.
Tumemaliza.
Kwa hiyo bwana, from there ndo ikawa hivyo, ndo watu wa Upareni wakaniona. Baadaye kuna mtu akasema kama anafanya Upareni, kuna bro wangu tu mmoja akasema mimi nina hela ya kumlipa MC mkubwa, lakini nataka dogo afanye.
Afanye, naam.
Kwa hiyo uweze amini, hiyo ilikuwa tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka 2017.
Mwaka.
That was it. Yani from ile sherehe sijarudi tena sherehe za vijijini.
Ndo mpaka leo.
Ndio mpaka leo, yani ikawa kama ndio imenipeleka yes, hivyo.
Juu na natamani kujifunza kitu na tuwasaidie wenzetu, kwa sababu tumekualika tukiamini kuna hiyo story nzuri ambayo tusimulia, lakini kadhalika unaweza ukawatia pia moyo watu. Kiimani tunaamini kwamba kila mtu ana cha kwake ambacho Mungu amemtia ndani yake.
Yes.
Nini ambacho kinatufelisha vingine kuto kuviona ama sisi wenyewe wakati mwingine pia kuto kujijua kile ambacho Mungu ametia ndani yetu?
Cha kwanza, watu wengi wanalaumu wazazi na misingi ambayo tunaanza nayo, lakini cha kwanza ni wewe.
Naam.
Pamoja na kwamba mimi nilikuwa na aibu, mimi nishawahi kumwambia rafiki yangu mmoja anaitwa George William.
Naam.
Nimwambia George, mimi najua nitakuwa star. Sijui nitakuwa star kwenye nini, ila mimi nitakuja kuwa mtu mkubwa. Sio, unanielewa?
Naam.
Sasa still George yeye anaimba shule. Kwa hiyo akawa ananiambia wewe unaimba sana Willy, yani wewe tukitoa ngoma itakuwa kali. Lakini deep down mimi sijioni kama mwimbaji. Kwa hiyo cha kwanza ni wewe anza kuona kitu ndani yako, alafu jiweke kwenye track nzuri.
Kwenye naam. Naam.
Mimi marafiki zangu kwa kweli nisipowashukuru wao nitakuwa na matatizo. Marafiki zangu ndio wamefanya kila ninachokifanya.
Naam.
Marafiki zangu ndio walikuwa wananiambia Willy hiki, Willy hiki unafanya, Willy hiki.
Kifanye, naam.
Kwa hiyo ni kwanza wewe jione ndani yako, alafu tafuta watu sahihi wa kukishape. Binafsi mimi nitaongelea kwenye UMC, nilijua najua.
Naam.
Yaani kwenye swala la kujua nilikuwa najua najua.
Naam.
Ila naanzaje kuwaonyesha watu najua? Hapo ndo ilikawa mtihani. Nikamshirikisha roommate wangu anaitwa Filipo.
Naam.
Filipo akaniconnect na Samsasali. Samsasali akani train. Alivyo ni train nikaanza kujiambia mimi najua. Unanielewa? Kwa hiyo na nilipopata nafasi moja nikasema it's either niumbuke milele au nitoboe milele.
Nifanye. Ndio lile tobo langu la kutoboa, naam.
Yes. Hiyo ndo ilivyokuwa.
Na watu ambao unasema kwamba tuzunguke wapo, unaamini kwamba kila mtu anaweza akawapata watu sahihi wa kumzunguka kupush kwenye kile ambacho mtu anakiamini?
Bro, mimi naamini kama kuna mlevi anaweza akakwambia mdogo wangu usinywe pombe, basi kuna ujumbe mzuri kwa kila mtu anayekuzunguka. You just have kusikiliza kwa sikio la kutamani kufanikiwa.
Sikiliza. Naam. Naam, naam.
Usimjaji mtu. Muangalie yule, yani muangalie kila mtu anayekuzunguka kama msaada wako. Sio, anielewa? Na ndio maana hata hawa watu wapuuzi wapuuzi tunasema ah, mjinga mjinga huyo, mjinga mjinga mpuuzi.
Naam, naam, naam.
Kuna muda anakwambia da, mwanangu mimi dogo utaniona mimi kama sina akili, lakini mimi nakwambia ukipata mwanamke muheshimu sana.
Lakini moja mbili. Naam.
Kwa hiyo kama una akili hautachukua kwamba ah, huyu mvuta bangi tu mjinga mjinga.
Yeah.
Ukipata mwanamke muheshimu, it is the message ambayo unatakiwa uichukue, sio mtu gani amekupa message.
Naam, naam.
Watu wengi tunafeli, tunaangalia nani ametoa ujumbe, nani ametoa ujumbe, lakini tunasahau kwamba kwenye kila mtu kuna ujumbe ambao una uwezo ukaupata kwake, alafu ukabadilisha maisha yako totally.
Tunachagua nani wa kumsikiliza. Naam. Naam.
Yes.
Watoto wenyewe tunaweza kuwasaidia vipi?
Watoto.
Inawezekana wakati mwingine Willy ulijibaini labda muda ulikuwa umekwisha kwenda kidogo. Lakini bahati nzuri ni kwamba inawezekana sisi pia tuna watoto ambao natamani kabisa aje kuwa hivi, aje kuwa vile, aje kuwa vile. Lakini bahati nzuri pia kwenye kile ambacho nimekizungumza mwanzoni kwamba tunazaliwa tukiwa tuna kitu ambacho Mungu kamtia kila mtu cha kwake.
Yeah.
Na tokea stage za utoto kabisa tu inawezekana wakati mwingine vitu vinaonekana kwamba huyu anapenda mpira, yule anapenda utangazaji, yule anapenda kile na mengine.
Yes.
Tunawezaje kumsaidia huyu mtoto ambaye labda tokea utotoni mwake tayari ashakuonesha kitu ambacho anatamani kuja kuwa baadaye ama kukifanya?
Sasa watoto wapo wa aina mbili.
Naam.
Sina mtoto, lakini speaking from experience, mimi wakati nakuwa kabisa nilikuwa napenda kucheza mpira na nilikuwa napenda kuwa mwanajeshi.
Naam.
Mimi nilikuwa ni mmoja kati ya watoto ambao sijawahi kusema nataka kuwa dokta, nataka kuwa engineer.
Naam.
Mimi nilikuwa nataka kuwa mwanajeshi. Lakini mama yangu alikuwa hapendi nicheze mpira. Alafu kuna siku wakati huko huko udogoni nilienda kwenye kucheza mpira, nilipigwa mguu uligongwa ukutani, nikasema a, sasa kama starehe inanitesa hii itakuja kuniua.
Inabidi niuache. Yeah.
Nikaachana kabisa na mpira, nikahamia kwenye kuimba. Mimi ni mtoto wa kanisani, nilikuwa naimba.
Naam.
Bro, mimi nilikuwa naimba, Kevin, nilikuwa naimba mpaka kwenye mikutano. Ila sasa enzi hizo mimi nimetoka kwenye familia maskini. Kwa hiyo sina hata memories, yani simu ya kamera kwetu mimi ndo wa kwanza kuimiliki.
Yeah. Yakuna. Naam, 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 naam.
Unanielewa? Kwa hiyo hamna hata kusema baba alikupiga picha, lakini mimi nilikuwa naimba kwenye mikutano ya Injili. Solo artist, yani kama unavyomuona Joel Lwaga, sijui Paul Clement,
Nasimama mwenyewe, naam. Yeah.
hivyo. Lakini ninavyokuwa baba yangu akawa ananiambia nitakupeleka studio. He was trying so hard kwa sababu alikuwa anaamini mimi nina uimbaji ndani mwangu.
Yeah.
Kwa hiyo akawa ananiambia nitakupeleka studio mwanangu, nitakupeleka, anaongea na watu. Lakini ninavyokuwa naanza kuona mbona si enjoy kuimba.
Si kule, naam.
Nilivyofika sekondari nimesoma shule zenye UKWATA, lakini form 4 Ndio nikaja watu kujua kama Wilson anaimba. Kuna siku ilikuwa tu uwanja wa mpira, watu wanafanya mazoezi, wanakwaya.
Mm.
Wanaimba, nakumbuka ilikuwa nyimbo ya inaitwa By the Riverside of Babylon.
Naam.
Sasa wakati wao wanaimba, mimi nikawa naingizia sauti yangu pembeni.
Kwa nyuma, naam.
Kuna mtu akaniambia, mdogo njoo. Imba ilivyokuwa naimba. Nikaimba. Akaambiwa dada mmoja, imba hii sauti, anaitwa Elina.
Naam.
Akaimba. Akasema okay, Elina utaimba hii. Bro, unasali wapi? Nikamwambia Ukwata. Hii nyimbo ya Ukwata, njoo kesho dini uimbe. Nikamwambia mimi sio mwimbaji.
Ne.
Sio anielewa. Kwa hiyo ni mtoto unaweza ukawa unamfuatilia, lakini kitu anachoanza nacho kikawa sicho kabisa.
Kakawa sicho. Yeah, kabisa naam.
Wazazi waachie watoto wao wakue, wajue nini wanatafuta, kwa sababu kama umechunguza mtoto anaweza akasema mimi napenda kuwa mwalimu kwa sababu ana baba yake mdogo mwalimu.
Mm. Yeah.
Akihamia kwa shangazi yake, shangazi daktari, anasema we mimi nataka kuwa daktari.
Anamkuta daktari. Kwa daktari na.
Ehe. Kwa hiyo we acha tu hizo, mtoto ahame careers, mtoto ahame mpaka aje afanye kitu ambacho unasema kama mzazi ana macho ya kuona, anaweza akasema mwanangu akiimba na mwanangu akichora, yuko serious sana kwenye kuchora.
Naam. Yaani kwenye kuchora ya.
You can tell. Yaani unaweza ukajua mtoto akichora picha mbaya anaumia, baba nimechora picha mbaya.
Mm. Anafanya yapi vizuri zaidi? Naam.
Akiimba vibaya, sasa, leo nilikuwa na mafua, unajua okay, ili choraji ili.
Yeah.
Unanielewa?
Naam.
Kwa hiyo ni swala tu la mzazi kufungua na kumruhusu mtoto explore.
Naam.
Akisema sasa hivi napenda sheria, mletee mavitabu ya sheria.
Yeah.
Siku hizi uzuri mambo yako very advanced, eh?
Rahisi, naam.
Kwa hiyo kuna vitabu kuanzia vya watoto. Unasema huyu mletee vimovie vya sheria.
Naam.
Unanielewa? Alafu yeye huko juu atajiweka tu wapi anaweza.
Atajichagua mwenyewe, naam.
Yes.
Leo ni mwanzo kabisa wa mwaka, natamani tuzungumze kidogo kuhusu malengo pia.
Ndio.
Ni kitu muhimu kiasi gani kwa mtu ambaye anatamani kufika pahala?
Malengo ni kitu cha muhimu sana bro. Malengo ndio kitu ambacho kinakufanya wewe usipotee njia. Unaweza ukapata milioni 10 sasa hivi Kelvin, lakini kama ulikuwa hauna plani nayo, saizi ni saa 10, si ndio?
Mm. Saa 10 kasoro kidogo, naam. Yeah.
Saa 2 jioni unaweza ukawa umepata ndege ya kwenda Zanzibar. Yaani ukishapata hiyo hela ndio utakuja kugundua okay, kumbe kuna private za kwenda Zanzibar na it's affordable, milioni 3.
Kabisa. Kuna naam. Yeah. Wewe niende.
Ngoja niende. Kwa sababu ulikuwa hauna ramani na hiyo milioni 10.
Yeah. Mm.
Lakini sasa hivi ukiwa na pesa, I mean ukiwa na ramani kichwani mwako, yani wapi unataka kwenda, malengo, ukipata ile hela utasema okay, natamani kufanya ABC, lakini nina ABC nilivyoandika, hivi ndio ambavyo nitavifuata.
Naam. Kwa maana ya malengo. Mm. Mm.
Kwa hiyo malengo especially mwanzoni mwa mwaka ni mazuri sana, ni muhimu sana ili kupata picha halisi ya wapi unataka kwenda.
Yeah. Yeah.
Yes.
Kuna malengo, kuna matamanio. Hivi vitu viwili tofauti yake sasa ni ipi?
Matamanio ni muhimu kuliko malengo.
Mm.
Inatakiwa utamani kitu ili uanze kuweka malengo ya unafikaje kwenye hiko kitu.
Kufika na
Malengo ni kitu ambacho una uwezo wa according to my definition sasa.
naam. Mm.
Mimi natamani kwenda Paris.
Yeah.
Umenielewa?
Mm.
Sina uwezo wa kwenda Paris sasa hivi. Lakini ninatamani. Nina malengo ya kufanya MC Willy iwe the biggest MC brand kwenye taifa hili.
Naam.
Nina matamanio hayo, lakini malengo ni kukuza.
Mm.
Kufika kuwa biggest brand ni tamanio, lakini kukuza MC Willy ni malengo ambayo ninajiwekea, na ninajua nikifanya ABC MC Willy inakuwa, ikisha kuwa naenda kwenye yale matamanio sasa.
Naam. Yeah.
Sijui nime hapo sasa natumia degree yangu, unanielewa hapo vizuri.
Mm. Naam, nimekuelewa vizuri. Naam. Naam. Kwa matamanio lipo, lakini ili kulifikia tamanio lazima upite kwenye ramani ambayo ni malengo.
Tamanio lipo, ili kulifikia inabidi uwe na malengo. Ehe.
Yeah.
Kwa
The Bantu, the Bantu.